Sasa kama wewe na Ayubu, hebu angalia Ayubu. Ayubu anateseka, Ayubu anahangaika, Ayubu watoto wake wamekufa, wameua wanyama wake wote, shetani amemvamia na magonjwa, amesambaratika, lakini Ayubu still anasimama tu na msimamo mmoja. Lakini mimi nimehubiri kwa sababu kuna watu kama wanne nipata ujumbe, ilikuwa jana. Kulikuwa na dada mmoja, nadhani ako kwa ibada hii leo, amepoteza mzazi. Babaka amekuwa mgonjwa muda mrefu, hata tukawa tunamuombea juzi juzi, na nikawa nimemguzia ujumbe fulani. So kupitia kwa hiyo ikaonekana kwamba basi ni kama amezidiwa. So kitu ilitendeka, alipoteza babake. Ako hapa kwa mkutano leo leo. Ni yale majaribio anapitia. Mwingine pia, kuna mwingine pia amekuwa na majaribio, ni mwanaume, amekuwa akikuja kanisani vizuri, lakini majaribio yale yamempata ni kutokana pia na kanisa. Nikawa najaribu kumuongelesha, ilikuwa jana. Wale kuna kitu nitasema ni kwamba before tuendelee na message yetu, before ufanye lolote dunia hii, jiulize mara mbili, kama naweza fanya hili jambo, matokeo yake yatakuwaje? Lazima kuwe na outcome ya hiyo ambayo umefanya, upende usipende. Hata ukifanya mazuri, kuna outcome ya yale mazuri utayaona tu. So ikaonekana kuna majaribio amepitia mengi, lakini nitamuombea. Amen. Pia kukawa na Mama Ben hapo, pitia majaribio sana. Ye mwenyewe hajapona, mtoto wake ni mgonjwa, mara mzee wake hajapona, mtoto wake mara ameshikwa. Majaribio yakawa mengi sana kwa mama huyo. But ombi langu ni kwamba watatoka wakiwa dhahabu kwa jina la Yesu. Maana Ayubu anasema, najua kwamba nitapitia, lakini baada ya kupitia nitainuka tena nikiwa kama dhahabu. Sema amen. Saa zingine ukiona watu wanakulemea mizigo, inakulemea shida, inakulemea mambo, yanakulemea matatizo, yanakulemea magonjwa, yanakulemea nyumba yako inakulemea, hata kulipa school fees imekuwa ni shida. Pesa ambazo unapata hazitoshi kwa sababu mshahara unapata ni kidogo. Sasa unashangaa utalipaje school fees. Na saa zingine ukifikisha mtoto kwa secondary school ndio utajua ni kwa nini watu wanatembeleanga nguo moja. Amen. Utajua ni kwa nini watu hawanunui viatu wanaume, na utaelewa ni kwa nini babako hakufanya yale ulikuwa nayo kwa akili. Sasa leo umekuwa mkubwa, si ufanye yenye babako hakufanya. Oh baba, naona wengine wako na magari, wewe ulikuwa wapi? Salimia mwenzako, mwambie si ufanye yale baba hakufanya. Mwambie mbona amekushinda. Niona kingine kakizomea babake. Kwanza ni msichana anagombanisha babake. Naambia babake. Babake akamwambia kitu ya kwanza, nimekusomesha, hata nyumba tumekaa ni mbaya. Kwa sababu uliitwa shule kubwa, ikibidi nichukue pesa, hata nilichukua loan nikakusomesha mpaka university. Sasa instead ya wewe kutafuta kazi unisaidie, wewe unanilaumu. Basi baba akamwambia sawa, sina shida na wewe, nakuombea mema, ijapokuwa yale ambayo sikufanya nataka sasa wewe utafanya.
So baadaye huyu mtoto akapata ndoa akaenda. Sasa baba akalala njaa siku moja wakiwa na mama, wakampigia simu wakamwambia, tumelala njaa, ututumie hata kama ni shilingi 300 tununue chakula. Kaambia baba, maisha ni magumu baba. Baba akamwambia, sasa umeanza kujua ni kwa nini sikununua shati. Nilitembelea shati moja kwa ajili ya wewe usome. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Wewe pana laumu wazazi wako. Hiyo muda unalaumu wazazi wako, basi wewe mwenyewe ingia kwa hii mguu. Sasa wewe ni mtu mkubwa. Hebu jaribu tu hata siku moja ufanye yale, hata upite mahali babaka alipita. Jaribu tu utaona. It is not easy. Sio rahisi namna unavyofikiria. Huyu Ayubu alipitia majaribio mengi mpaka ikafika siku moja watoto wake wamekufa, yeye mwenyewe amebaki na ugonjwa, yeye mwenyewe pesa hakuna kwa mfuko, yeye mwenyewe kazi alikuwa nazo na makampuni na wafanyikazi wote hawako, amebaki peke yake. Kuna wakati katika maisha itafika, ndugu yangu na dada, utabaki peke yako, kwa sababu Mungu anataka separation juu ya maisha. Mungu atakutrust aje wakati separation haitakuwepo kwako? Lazima number one uwe na separation. Lazima ukuwe separated na watu wengine. Na ukikuwa separated na watu wengine, Roho Mtakatifu ataanza kukutumia. Ayubu hakwenda mbele za Mungu na akaanza kumlaani. Lakini Ayubu huyu alikuwa amepewa mwanamke. Na leo nataka kukuuliza, kwa nini shetani akaguza Ayubu, akaguza watoto, akaguza ng'ombe, akaguza kila kitu, lakini akaacha mwanamke wake? Salimia mwenzako. Mwambie uko peke yako. Kwa nini shetani hakushughulika na huyo mama? Shetani hakushughulika na huyo mama. Mpaka mama akafika siku moja akasema, we unafunga nini? We laani Mungu kufe utoke duniani. Nini kila saa Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wamama oye. Wamama oye. Unajua shetani hakuzangi wa mama rahisi. Ama mjai juu. Maybe hujui. Shetani hakuzangi wa mama rahisi. Sio rahisi. Mama anaweza kaa tu mpaka atoke duniani akiwa hivyo, lakini shetani hajagusa. Unajua hivyo kweli? Lakini mwanaume anapofika miaka 7, ni changamoto, ni hapa, mara bangi, mara pombe, mara raha, mara nini. Hizo ni changamoto tu. Lakini leo nakuombea zitaisha kwa jina la Yesu. Changamoto zitaisha kwa jina la Yesu. Salimia mwenzako mwambie changamoto zitaisha kwa jina la Yesu. Unaona? Shetani hawezi kuguza mwanamke. Shetani anaguzanga wanaume. Najibu kweli? Lakini hapa ni kama hamjui. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hata majaribio yalipokuja kwa Adamu na Eva, majaribio yalikuja kwa Adamu. Nikawa Adamu sababu. Mungu alipomuuliza Adamu, ni nini ambao umefanya? Akamwambia ni mwanamke uliyenipa. Mungu akamwambia basi huyo mwanamke atazaa tu kwa uchungu. Lakini Adamu akapewa double portion. Akaambiwa wewe kuanzia leo utakula kwa jasho. Na akamwambia wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Mwanaume sema amen. Shetani aguzangi wa mama. Huyo mwenye anakuambia shetani aguzangi wa mama. Anaacha akisikia mama kwanza anatakanga kutumikia wa mama. Shetani hutumikia wa mama na wasichana. Huingia ndani. Sasa anatumikia, anawa control. Enda hapa, Enda pale, enda pale, mpaka anatimiza ajenda ya shetani. Shetani ashindwe. Shetani ameingia ndani ya Eva mpaka Eva akatimiza ajenda ya nani? Ya shetani. Mungu alipokuja akapata, nani aliwaambia mko uchi? Nani aliwaambia mko uchi? Akasema ni mwanamke ulionipatia, basi ameniletea hii. Mungu akaleta sasa laana juu ya ardhi. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ulikuwa umefika wapi? Endelea.
Haya, mlango wa 5. Haya, ita sasa. Je, yuko atakaye kujibu? Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu? Kwani hasira humua mtu mpumbavu, nao wivu humua mjinga. Nimewaona wapumbavu wakishusha.
Hapo kidogo. Hasira huwa mtu nani? Mpumbavu. Mtu aliye na hasira. Unajua hasira huua. Ama hujaijua? Depression kills. Hata kuna mtu sijui alikuwa na depression sana. Kazi yake iliisha. Alikuwa anapata 250,000 per month. Nimepigiwa simu nikaelezewa, nikamuombea. Sasa ule jamaa usiku halali, anaongea mpaka asubuhi. Wakasema wakapeleka kwa maombi, sijui wapi ati wanamuombea. Na jamaa akifika kwa maombi ako tu sawa, wanamuombea na amenyamaza. So waliponipigia simu wakaniuliza, nikawaambia kitu kinamkula ni depression, muache. Na mkitaka kumjua tafutieni yeye kazi. Walipomtafutia kazi ya 150,000 kwenda tu na akakuwa sawa. Sema amen. Depression is real. Hiyo huwa inaua. Wale ambao mko hapa na mko na hasira, wale wako na spirit ya hasira, hasira inaua. Na unaweza kuja kuua baada ya kushikwa na hasira. Na ukawa unaishi na mtu nusikie anasema nitakuua. Ukisikia mtu anakuambia yani nitakuua, run. Kama ni ndoa wacha iishe. Amen. Please remember that. Maana number 1 ataongea, atasema nitakuua. Number 2 atasema nitakuua. Number 3 ataongea. Utakuwa umelala labda unaota akudunge kisu na ukufe. Maana afanyavyo mtu ama aonavyo mtu iko katika roho. Mtu akikwambia nitakuua, kama yule mzee hapa akaambia mke wake nitakuua, kila siku nitakuua, kila siku ilikuwa wakikosana nitakuua, kila saa wakikosana nitakuua, kila saa nitakuua. Ikafika siku moja usiku wakapigana. Walipoanza kupigana, ikaonekana mwanamke akatoka nje mbio, mwanaume naye akaanza kumfuata. Walipoanza kufatana wakaingia kwa shimo. Kwa nini? Mwanamke alikuwa anataka kuruka, akaingia kwa shimo, mwanaume akaingia kwa shimo. Kidogo kidogo tena mwanamke akaingia ndani. Hiyo shimo ilikuwa ya choo. Choo ambayo imeshatumika lakini bado ingali na ile kinyesi. Waliingia wote ndani na wakakufa. Shetani ashinde. Hasira, hasara. Sasa hapo ni nani amegain? Hakuna. Ni hasira imegain. Na yeyote mwenye unaona ako na hasira, maandiko inasema kwamba si wa Mungu, ni wa shetani. Kwa sababu Mungu hapendi hasira. Wale mko hapa, wacha hasira. Kitu kidogo umekasirika, unanuna, unataka kupigana watu. Kitu kidogo, instead ya kuelezea jambo vizuri tu na mtu mmeelewana naye, mtu alikukopesha pesa na sasa hauna, enda kwa ule mtu, hata usitoroke kwa barabara. Naonanga wengine wanakimbia. Nenda kwake, wewe ndio ujipeleke. Wewe mwenye ulipewa pesa jipeleke kwake. Na umwambie leo, ndugu yangu, ilifaa leo nikulipe pesa lakini leo sijapata. Lakini naomba unipatie wiki kama 2, 3, mwezi, mwaka nitakulipa. Sema amen. Lakini usitoroke, kwa sababu ukitoroka Utajiletea depression kwa sababu kila siku atakupigia simu. Saa zingine kama huna hata rent ya kanisa, ya nyumba, unataka kulipa rent ya nyumba yako, unamkimbilia landlord before muda. Ambia landlord, nalipanga rent tarehe 5, lakini raundi hii naomba unirehemu kidogo, nifike mwisho wa mwezi nitalipa zikiwa zote. Kabla aje kufanya kitu chochote kwako upate majaribio uaibike, wewe tangulia kwanza. Amen. Kwa sababu hiyo roho ya hasira ikiendelea kwako, baadaye itazaa madhabahu, itazaa kifo, na baadaye you will die. Wengi wamekunywa sumu wakakufa. Kuna watu wamekufa vifo ambazo hazikukuwepo, hata hazikupangwa na Mungu, lakini kwa sababu ya hasira anaamka anakunywa sumu na anakufa. Anasema mimi naona hata hakuna haja ya kuishi, naishi nini? Wewe ukijiua saizi, wacha nikwambie kitu moja, kama wewe utajiua, namba 1 kitu kinatendekanga ni hiki: hakuna mlango utakaribishwa. Kila mahali unafukuzwa, duniani unafukuzwa, mbinguni unafukuzwa. Unaambiwa ende umalize siku zako. Wakati unataka kujaribu kurudi katika mwili ambao umepewa na Mungu, unaambiwa nini? Hiyo mwili hautarudi kwa sababu ushazikwa. Na kama ni kurudi, basi itabidi urudi kama ukiwa kama nyoka. Wale watu mmewahi kuona nyoka imeingia kwa nyumba, kwangi nyoka. Wakati mwingine ni watu waliotoweka zamani, wameiba mwili hiyo na waliuawa ama walipewa sumu ama walijitoa uhai. Utapata mtu ametembea kwa boma lakini amerudi akiwa nyoka. Baadaye mnapata hiyo nyoka iko imepotea. Ni spirit. Sasa anapoambiwa nenda duniani urudi kwa mwili wako uishi, wakati anarudi anapata mwili ule ulishazikwa, na ule mwili hauwezi kufanya lolote. Kwa sababu gani? Ule mwili unapozikwa pale hauongei, haufanyi lolote, ni kama mayai, utoe ile inakuwa ndani, inabakingi ile ingine. Hii ndio mwili sasa. Mwili ya mwanadamu inakuanga hivyo. So wacha hasira and God will bless you. Jaribu sana wakati mwingine, ondoa hasira kwa nyumba. Unakuta mtu anakuwa na hasira mpaka kiasi ya kwamba anapigana na mtoto wake. Hasira zote zitaishia kwa mtoto ama ziishie kwa kitu fulani. Wewe ukilala usiku kama una hasira, kabla uende kwa kitanda, uende kwa godoro, uende kulala, jaribu tubia hasira itoke ndani mwako. Mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu usiku ni mrefu, maandiko inasema, na mchana ni mfupi. Anything can happen at night. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Unakuta mtu ako na hasira kiasi ya kwamba hata kuongea na yeye hamwezi kuelewana kwa sababu ya hasira. Number 1, hasira inaweza tokana na familia. Number 2, hasira inaweza tokana na shetani. Number 3, hasira inaweza tokana na wewe mwenyewe. Ayubu anapitia matatizo, lakini hana hasira. Hana hasira yoyote na mtu. Yeye anaongea vizuri akijua kwamba baada ya kupitishwa kwenye moto atatoka akiwa dhahabu, atatoka kama ameinuka. Na baada ya muda Ayubu akaendelea kumtumainia Mungu mpaka ikafika kipindi Mungu akamrudia tena na akamregeshea mali, akamregeshea watoto, akamregeshea utajiri, akamrejeshea hela kwa jina la Yesu. Wakati unapopitia kipindi kizito cha kulia, omboleza na Mungu, omboleza na Yesu, omboleza na maombi. Usisahau ya kwamba ni Mungu aliyekupatia hiyo roho unayotumia. Lakini wengine unapitia katika matatizo, unaona basi ni hivyo, Unasema mimi sioni nikienda kanisa, mimi sioni nikienda kanisa. Kanisa na majaribio yako yanatokania wapi? Shetani ashinde. Wewe pitia katika majaribio yako ili uweze kusimama. Utasimamaje kama utapitia hiyo changamoto? Utasimamaje kama hiyo changamoto utaiepa? Utasimamaje na ukue venye unataka kama huwezi kupitia ndani ya moto? Lazima uchomwe, lazima upigwe mawe, lazima unyoroshwe, lazima urushwe mawe. Ndio sasa wakati mwingine siku utakapoanza kusimama utatoa ushuhuda, uambie Mungu asante kwa kipindi nilipitia na ulinipa ushuhuda. Sema amen. Wale ambao mko hapa, umeona ile changamoto umepitia we mwenyewe, haikuwa ya kawaida. Umesumbuka kama huyu dada amesumbuka na babake, wamejaribu kumpeleka katika hospitali na changamoto, pesa ndio hizo zinaenda, pesa ndio hizo zinaenda, mpaka inafika siku moja basi changamoto zinaisha, lakini pesa zimeisha, lakini mwenyewe hayuko sasa ameenda. Wakati mwingine mshukuru Mungu, piga magoti na uombe Mungu akupatie msaada. Maandiko yanatuambia kwamba msaada kamili ni msaada ambao unatoka mbinguni. Huwezi kutarajia msaada kutoka kwa marafiki. Na leo nilikwambia hivi, asubuhi niliambia watu hapa, wale mnajidaingi mko na marafiki, nataka kufanya hivi leo. Zile namba ziko katika WhatsApp ama katika contact, nataka leo utumie hao watu wote message, niwaambie kazi yangu imeisha na sijalipa nyumba miezi 6, na naomba mnisaidie nilipe nyumba. Kama kuna watu wabaya ni kama hao. Cha kushangaza, utajaribu kuwapigia wengine simu, hawatashika hiyo simu. Hawatashika hiyo simu, hawezi kushika. Atakaa aseme sasa, atapigia mwenzake amwambie, unajua ule jamaa ana kazi, sasa hata mimi sitaki anisumbue. Hapo ndo utajua ni nani rafiki yako. Wakati mwingine wa mateso unabaki peke yako, ndugu yangu na dada. Huwezi kukuwa na mtu, huwezi ukakaa na mtu, utakaa peke yako. Hata kuna wengine familia huwa inakutenga, wanakuacha upitie kwenye moto. Ndio siku moja utakapotoka kwenye moto watasema ule mtu amebarikiwa. Sema amen. Hata ni heri uteseke peke yako, na wakati utakapopanda ngazi upande peke yako, kwa sababu hata ukipanda na wao watakushika mguu, huwezi panda ngazi. Hakuna mtu anapandanga ngazi na mwingine akimsaidia. Ngazi unapandanga peke yako. So baraka ambazo unataka utapanda peke yako, huwezi kupanda na watu, kwa sababu ukipanda na watu kuna wengine wakati unapanda atakamata mguu na atavuta. Ndio maana Mungu huleta separation. Mungu alikuwa anataka kuonyesha Ayubu ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anapatiana baraka, yeye ni Mungu ambaye anapatiana watoto, yeye ni Mungu ambaye anapatiana uhai, yeye ni Mungu ambaye anaweza fanya vitu vikatendeka kwa dakika moja na kwa dakika moja vikatoweka. Wale ambao mko hapa na mko na baraka, Mungu amekuinua kidogo tu, lakini hata kusimama na mwingine ni shida. Hata mtu anakuja na kuambia mimi nimelala njaa, nisaidie shilingi 500, huwezi kumsaidia. Unaanza kumkejeli, unamtangaza kwa wengine. Je, unajua kesho yako utakuwa peke yako? Do you know utakuwa peke yako? Kesho yako ikifika utapitia ndani ya majaribio na hakuna mtu atakushika mkono. Utapita ndani ya majaribio mpaka utaanza kushangaa, wale marafiki niliita, wale ambao tulikuwa tunazunguka pamoja, wale tumetembea pamoja, wale tumekula pamoja, hawa watu walienda wapi? Hautawaona, kwa sababu Ayubu huyu Alipitia mateso, lakini hakuona hata rafiki mmoja. Watu wote walimkimbia, akabaki peke yake. Lakini Ayubu hajamlani Mungu. Ayubu hajaongea vibaya kwa wachungaji. Ayubu hajaenda kusema kanisa hilo ni mbaya. Ayubu hajalaumu kiongozi yoyote wa kanisa. Lakini Ayubu amesimama na kitu ya kwamba najua nikiteswa nitatoka nikiwa dhahabu. Sema amen. Salimia mwenzako, mwambie najua nikiteswa leo nitatoka nikiwa dhahabu. Huyu Ayubu anapitia. We kuna changamoto, hata mtu mmoja ujaribu mwambie nisaidie, hawezi kusaidia. Sometimes hata nyumba unafungiwa, kwa barabara unatembea peke yako, hauna chochote, lakini hakuna mtu anaweza kuona hiyo. Unang'ang'ana peke yako katika wokovu, lakini wakati wa kula chakula hicho kikishaiva, imagine huwezi kula peke yako. Watajaa, mtakula na watu, watajaa, marafiki wataongezeka, watajaa, lakini wakati wa kupitia jaribio ni wewe peke yake. Sometimes ndugu zangu na dada zangu, si vizuri kuwafurahisha watu. Sometimes si vizuri ufurahishe watu. It is better you just live your life. Saa zingine unaweza pata maisha ni magumu, hata pesa zako ambazo unapata ziweke mahali na uambie Mungu, naomba unisaidie, maana siku moja utakosa. Na umasikini dunia hii haipendi, haipendi, itakukula ushangae ni nini. Na marafiki nimekuwa na wao wangenishika mkono, huwezi kuwaona, watakimbia. Shetani ashinde. Ikiwa Ayubu ni mtajiri mkubwa, ana mali ama ana marafiki, ana watu mbalimbali, lakini cha kushangaza Ayubu anabaki peke yake, anapitia ndani ya changamoto akiwa peke yake, hakuna mtu ambaye anamsaidia. Siku moja unaweza kuwa mahali utapata matatizo ukiwa tu peke yako. Unajaribu kuelezea mtu shida, mtu anakuambia we, hata mimi nina shida yangu, achana na mimi. Namwambia sina chochote bana, nimefungiwa nyumba. Nakwambia mimi pesa nilikuwa nazo nishatumia, ungeniambia juzi. Sasa unashangaa juzi utamwambiaje? Nani amewahi kuona jambo kama hilo? Na ni wale marafiki wale mmeweka kwa mwili ndio hao hao. Nisaidie 2000. Nakwambia nimekuwa na 2000 tu leo leo leo, lakini ungeniuliza jana. Je, shida zinajuanga jana na leo? Shetani ashinde. Kuna shida inajua jana na leo? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hakuna shida ambayo inajua jana na leo. Ayubu angemwambia Mungu, nataka ungenionyesha kwa maono, ungenionyesha niote. Ayubu hakuota. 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 Wala hakuna nabii aliyemuonea hiyo. Hakuna. Yeye. Hakuna mtu aliona. Ni yeye peke yake aliamka tu siku moja, pap, mambo imeanza kuharibika. Lakini saa hizi mambo ikianza kuharibika, unaanza kutembelea nyumba za waganga. Na kwa sababu wale watu wako, kwa sababu ya kukudanganya, utasikia anakwambia, unajua babu yako, kuna babu yako mwenye alikuanga na shida hii, so imeamkia ndani mwako. Shetani ashinde. Sasa hapa kwa Ayubu kuna babu, hapa kwa Ayubu kuna mchawi. Hapa kwa Ayubu angelaumu nani? Ayubu ameokoka, angelaumu nani? Sasa wewe unapopata majaribu unaweza kusema mimi najua kuna watu wananifunga, hata niliambiwa nisiende kanisa. Shetani ashinde. Salimia mwenzako mwambie nitatoka nikiwa dhahabu. Hata upitie changamoto, hata Upitie changamoto, usimwache Mungu. Sema amen. Hata ukipitia magumu, usimwache Mungu. Simama na Mungu. Hata yaje mateso ya aina gani, shida zako zisikutoe mikononi mwa Mungu. Matatizo yale unapitia ndani yasikutoe mikononi mwa Mungu. Simama na Mungu mpaka mwisho, mpaka siku moja utakapokuwa unatoa ushuhuda, unamwambia Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Na usiende kutafuta diviners. Niliwaambia hapa siku moja, diviners kazi yao. Mwingine anakuambia utabarikiwa, naona baraka. Sasa unaporudi kwake, kwa sababu amekwambia umeona baraka, baada ya kurudi kwako unasikia anasema nini? Baraka ungepata, lakini hii imetokelezea. Shetani ashindwe. Mungu hapana mwanadamu adanganye. Kama Mungu atakwambia atakuinua, atakuinua tu. Hakuna mtu atakayezuia. Sema amen. Kuna mama huyu mmoja, sijui alienda wapi. Alikuwa anaimba wimbo moja anasema, akisema atakubariki, hakuna atakaye zuia. Nyimbo zake zilinifanya nikaokoka. Nyimbo za huyo mama na nyimbo zingine zinaitwa za huyo apostle, anaitwa Apostle Kiande. Kiande anatoka Tanzania ama ni wapi? Na nyimbo zingine zilikuwa zinaitwa nyimbo za Munishi na nyimbo za Mary Atieno. Wale walikuwa wanajua Mary Atieno. Mary Atieno alitufanya shuleni tukainuliwa tukabarikiwa. Sema amen. So jipe moyo. Jipe moyo kwa sababu Mungu atasimama na wewe. Sema amen. Sema amen. Changamoto kidogo unaanza kusema mimi siendi kanisani. Mimi hiyo kanisa siendi, kama kuna changamoto siendi. Changamoto zilikujia wanadamu. Changamoto hazikukujia wanyama. Na hakuna siku wanyama wanaweza pata changamoto. Changamoto ni sisi tunaweza pitia kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa nani? Hatukuumbwa kwa mfano wa mtu yote, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini leo hata kama utapitia changamoto, utatoka ukiwa dhahabu kwa jina la Yesu. Dada akanipigia simu hapo. Akapiga, sijui simu ilikuwa kwa moto ama ilikuwa wapi, sikushika. Lakini mwishowe nikaona assistant wa mama director amenipigia simu, nikashika. Nikamuuliza, kaniambia nina hapa dada ni mgonjwa. Na wakati ni mgonjwa amejaribu kila kitu imeshindikana. Na analia tumbo. Hata leo akanitumia ujumbe jana. Sijui kama ni jana ama ni leo kwa sababu nimeona WhatsApp. Akaniambia nasikia vibaya, naomba uniombee. Nami nikamuombea. Sasa hiyo siku nikaombea yeye kwa simu, nikamwambia tafadhali naomba ufike kwa ibada ya jioni. Na hiyo jioni ikaonekana nimekuja wakati nimechelewa. Nikaja nikapana naye hapa, anataka kuenda, nikamwambia hapana, rudi kwa kanisa tumalize alafu uende, nitaanzia kwako maombi. Nikamuombea. Baada ya kumwombea hiyo shida akaniambia hakuna kabisa, imeenda, lakini anasikia kuna kitu fulani kwa roho yake ambacho si kizuri. Wale ambao wanapitia changamoto katika maisha, ndio Mungu atakuja kuinua. Siku utakapoona changamoto, kazi yako inaisha, we ndio mmoja unapigwa vita, we ndio mmoja unaonewa, we ndio mmoja watu wanakuandama, we ndio mmoja topic ya Monday to Monday. Jua kwamba baraka zako hazipo mbali na wewe. Lakini siku utakapoona watu walikunyamazia, hata vita huna, jua huko unakaribia kusambaratishwa na watu. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Hata ukiwa na majaribio ya aina gani, simama na Yesu Kristo, usimwache. Na usitoke ukaenda kwa waganga kwenda kutafuta waganga wa kienyeji.
Kwa sababu hao diviners watakudanganya. Mwingine akaenda akachukua kanyungu kadogo, kanyungu akapewa na in spirit. Mwingine atasema apostle anaekanga pale majuju. Hii ni spirit, shetani ashindwe. Hii huwa tunatengenezea hizi ma microphone kwa sababu mtu akiongelelea tunaziosha na hii. Sasa akaenda akapewa kanyungu kadogo na akaja nako kanyungu kwa familia. Yule mama kwa sababu alikuwa na matatizo na akajua kwamba baada ya kupewa kale kanyungu basi maisha yake itainuka. Yule mama akajaribu kila kitu, kumbe wale watu walikuwa wanamuangamiza. Shetani ashindwe. Amekaa na ako kanyungu karibu miaka 6, hakubarikiwa, hakuona chochote. Ikafika siku moja akaingia kanisani na akasikia wanahubiri ujumbe kama huu. Ikabidi atoke kanisani na akasema, mimi naenda kuvunja hiyo chungu, lazima niivunje itoke kwangu ili nikaweze kuinuliwa. Kuna vitu ambazo unapitia ndani, zisipoondoka kwako huwezi kuinuka. Kuna majaribio usipopitia ndani huwezi kuinuka, mpaka upitie ndani, you like it or not. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Ni kama hivi, kuja hivi, angalia hapa, simama. Majaribio ni hivi, angalia. Nani mwingine? Jonas ako wapi? Jonas kuja. Simama. Majaribio ni hivi. Nataka uangalie hapa vizuri. Jonas anaombea hii. Ameombea hii miaka 7. No. 15. Sawa. Na Eric, wewe ndio unaanza kuombea saizi hii. Sinafaa nikupatie hii. Sawa. Lakini umeanza kuombea. Lakini huyu alianza kuomba zamani. Nataka usikilize. Huyu alianza kuomba 15 years. But huyu ameanza kuomba mwaka 2 ama 3 iliyopita. So huyu akalala kwa ndoto akaota anaenda kupata. Amen. Alafu baadaye angalia hapa Jonas, wewe utasikia aje? Sasa unaanza kuumia. Sasa unaanza kuambia Mungu aje, utaanza kuniambia aje sasa kama mimi? Si kama umeelewa kitu. Yeye amevunjika moyo hata anasema mimi nitaenda kwa waganga. Amen. Sasa angalia hapa. Si ameomba miaka 15. Eric ameomba miaka ngapi? Na Mungu anamwambia endelea kuomba zingine 5. Aendelee kuomba zingine ngapi? Maana yake ni, si kama unaelewa. Ya huyu angalia tu. Angalia yako bana. Sasa kwa maono huyu ameona kitu. Angalia hapa. Hizi ni za huyu. Angalia tu. Na ako na mingi. Amewekewa mpaka ingine hapa extra. Lakini huyu ameomba miaka ngapi? Na za huyu ndio hizi ni nyingi bana. Wewe omba miaka 5. Mwaka imeisha miwili, mitatu, si ndio? Si ndio? Minne. Minne. Haya. Njoo. Unakutana na huyu. Nataka kuangalia hapa. Kuja. Mwadvise, mwambie kuna mtu atakusaidia.
Utapata hiyo ya Eric. Mshike mkono. Mwambie kuna mtu atakusaidia. Na atakupatia kama hiyo ya Eric. Sasa unajua imebaki miaka ngapi wabarikiwe? Miaka? Angalia tu. Angalia tu chenye Mungu amemwandalia. This how you live. This how some of you mko. Na leo nataka leo nitakuwekea hadharani utaona. Some of you, you live like this. Angalia tu zile baraka Mungu amekuandalia. Huyu amekuja ameomba mwaka 2 amepokea. Lakini huyu alikuwa anatarajia apokee kwa sababu ameomba 15 years. Sasa hizi ameomba 17, imebaki miaka 3. Lakini amepatana na rafiki. Salimia mwenzako mwambie rafiki. Anamwambia tupeleke mahali utape. Mahali ni hapa. Haya, mlete. Si kama unaelewa kitu. Unaelewa kitu kweli? Mwambie uje chukue. Si umeshamsaidia. Ndio chukua. Aenda rudi pale. Rudi pale. Wewe simama tu hapa katikati. Nataka kuona venye Mungu huwa na venye nyinyi mnaachanga baraka za Mungu tu. Rahisi kabisa. Shetani ashinde. Si amepata kama Eric. Lakini sio hizi. Huyu ako na baraka nyingi bana. Hebu angalia hizi. Hizi ni magari, fedha. Yaani ameongezewa vitu zingine hapa mpaka. Yaani ana baraka kubwa. Hata hizi za Eric ni si kitu, si baraka hata. Lakini anapambana apate kama Eric. Lakini kama huyu angesimama msimamo mmoja tu na aseme siondoki kama Yakobo. Yakobo anamwambia Mungu siondoki mpaka uniinue. Sema amen. Yeye ametoka ameenda kutafuta msaada kwingine. Sasa amepata lakini kadogo. Shetani ashinde. Haya, anapopata kale kadogo, angalia. Eric amepata za Mungu, huyu hajapata za Mungu, tena zinachukuliwa. Zinarudishwa kwa wenye. Nataka kuangalia hapa vizuri. Haya, Jonas rudi hapa tena. Simama hapa. Sasa kwa sababu amemkasirisha Mungu, Mungu anamwambia tena omba miaka ingine ngapi? Mungu anaongeza zingine. Angalia tu. 10 years. Ile alipata imeisha. Ile imeisha. Imebaki bure. Unaanza kuambia watu kuna siku Mungu alinibariki nikakuwa na pikipiki moja, gari mbili, imeisha. Nao omba miaka 10. Sasa hiyo unajua ulikuwa na miaka ngapi? Sasa hiyo ulikuwa na 55, 10 years. Na si ati hakuna, zipo. Anaendelea kuomba. Angalia tu hapa. Angalia chenye Mungu anafanya. Mungu anapenda huyu jamaa bwana. Mungu anaendelea kumwandalia tu. Lakini hawezi kutulia. Kitu kinafanya huyu hawezi kupata ni kwa sababu hajatulia. Shetani ashinde. Salimia mwenzako mwambie kaa mahali pamoja. Sasa huyu ameomba miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 imebaki mwaka mmoja kuja. Rafiki yake ule ule ule. Namwambia ni nini tena? Kulitokea nini? Mwambie kulitokea nini? Nilikusaidia. Si uliona hata ukanunua gari? Imeisha. Anamwambia hizo ziliisha. Huyu sasa anaokoka, anasema hapana. Mwambie hapana. Mwambie raundi nimekataa. Mwambie mimi nimeamua kumfuata Yesu. Sasa rafiki enda. Rafiki sasa ameenda. Sema amen. Kuna watu wataondoka na utabarikiwa. Angalia hapa. Sasa miaka 10 imefika. Angalia ndugu. Mungu anaanza hivi. Angalia, angalia hapa. Angalia hapa. Kakazi. Alafu kidogo ka promotion. Alafu kidogo kuna ka contract. Nataka ushike zote, sawa? Si ulikuwa unataka baraka? Aya.
Aya. Kuna zingine hapa. Sasa angalia zingine zimejaa. Na Mungu anasema na bado. Sasa hata anashangaa ataweka wapi? Sasa hizi utaweka wapi? Inabidi zingine Mungu akuwekee chini. Naambia mtu hapa leo utatoka kama dhahabu. Utatoka ukiwa dhahabu kwa jina la Yesu. Utatoka ukiwa dhahabu. Angalia ndugu sasa. Aya, ule mwenza kuja kuja kuja. Unajua hapo kuna Eric. Usisahau Eric yako hapo. Sasa hebu kuja umwangalie. Hata kumsalimia. Si umsalimie. Kwa nini? Si umuulize na hizi pesa zote ulipataje? Sasa umesikia wivu. Shetani ashinde. Salimia mwenzako mwambie utatoka ukiwa dhahabu kwa jina la Yesu. Sasa angalia huyu wenye ameinuliwa. Ameshapata baraka, ashainuliwa, majaribio yameisha, mambo mabaya yameisha, marafiki wabaya wameenda. Sema amen. Sasa huyu rudi ukae, tutakuita tena. Sasa hapa kuna nani? Eric anaangalia huko anasema, ai, na ule Eric, si ujiulize mbona ulipata tu kadogo, ndio uko nayo, lakini mbona huwezi kukua kama yeye? Na unaomba Mungu tu, uliomba tu haraka ukapokea. Sema amen. The bigger the building, the deeper the foundation. Sasa ukiona umefanikiwa haraka, hiyo msingi iendi ndani. Ni hapa. Ndio utakaa na baraka paka uzeni. Hizi ni zako paka uzeni. Lakini huwezi kukua kama huyu. Kwa sababu huyu amedig deeper miaka 30. Huyu amekuwa akihangaika. Wewe umehangaika mwaka mmoja. Sema amen. Salimia mwenzako, mwambie utatoka kama dhahabu kwa jina la Yesu. Mwambie kuanzia leo maisha yako haitakuwa ya kawaida. Piga Yesu vigelegele. Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Hata kama watakufunga tutakufungua. Hata kama ni ya majaribio utatoka ndani kwa jina la Yesu. Sema amen. Eric ana maintain baraka zake tu. Eric ana maintain, lakini anasema alikuwa anaonanga huyu na nani na ule. Kuja. Kuja umuone, umwambie hata siku moja, kuja umpe uongo, umwambie mimi ndio nimefanya huyo akatajirika. Mpe uongo. Mwambie hata mimi naweza kukufanya hivyo hata mimi. Mbona usongi mbele? Na huyo alikuwa rafiki yako. Sona penye amebarikiwa ni bilionea. Sasa mwambie nataka kukusaidia. Nataka kukupeleka mahali. Aya kuja. Sasa nampeleka kuja kuja Eric. Aya Eric leta yako. Ampatie. Aya rudi bila mikono mitume. Rudi bila kama una. Sema amen. Sasa baadaye msaada wenye huyu amemsaidia, ile alikuwa nayo ame. Sasa wakati huyu anaona Eric anafilizika, enda enda, kimbia, enda enda. Enda. Ametoroka. Eric muite, mwambie bwana, we ni nini kwani shida kulikuwaje? Mwambie ni nini kwani kulienda aje? Muulize kwani kulienda aje? Ulinipeleka mahali kwani waliniibia nyota? Mwambie sioni pesa. Akafanikiwa. Anasema elewi. Shetani ashinde. Wale walioiba kitu yako tutakurudishia kwa jina la Yesu. Sasa hapa huyu ameanza kushikwa na majaribio na hasira, machungu. Kwa nini ule amebeba hii lakini mimi sina? Lakini huyu amempeleka mahali, amebakisha pale ile nyota. Wengi wenu mko hapa mnaishi hivi.
Mlipelekwa mahali mkabakisha hiyo. Naomba leo itoke kule kurudie kwa jina la Yesu. Walioteka destiny yako kwa sababu ya wizi wa kimabavu wa kiroho, leo tutakurudishia kwa jina la Yesu. Sasa wengi ambao mko hapa, most of you, you are living, simama, simameni nyinyi wawili. Sasa hawa ni waganga. We. Hawa ni waganga wa kienyeji. These are witch doctors, eh? Muangalie mbele huko. Hawa ni witch doctors. Witch doctors huyu mmoja na kuna huyu mwingine. Sijasema nyinyi, you are not witches. I'm just trying to kuwafundisha, sawa? So huyu ni witch doctor. Sasa mrudi na Eric. Umwambie, rudini naye umwambie hebu tuende kwa ule mtu mwenye tulienda tuende tuangalie. Walikuwa mgani ni ule? Alikuwa huyu. Enda kwa huyu mwenye umepeleka huyu. Mali nyota imepotelea. We, na wewe mdanganye, mwambie babu yako alizaliwa kwa umaskini. Lazima atoe ng'ombe tatu ndiye arudishiwe. Aende utafute pesa sasa ulete ng'ombe tatu. Si kama kuna mtu ananifuatilia. Are you getting something? Unapata kitu kweli? Are you learning something? Sasa huyu tuseme uende kopa kwa chairman ng'ombe. Kopa 100,000. Haya. Si kama twende. Haya ameleta. Usifikirie anampatia, anamrudishia ile ile. Mrudishie sasa. Haya, twende. Kuja. Kuna kitu chenye huyu amepokea kweli. Si ni nyota yake tu. Si kama kuna mtu anaelewa. Utatoka ukiwa sasa mganga amebaki hana kitu. Lakini ako na deni. Eric hujua ako na deni hapo. Hajalipa. Eric sasa lipa deni ya wenyewe. Lipa deni ya wenyewe. Sasa inabidi apeane nini? Si kama unaelewa kitu. Are you getting something? Are you learning something? Wengi wenu mnaishi hii maisha. Uko self confused. Hata hujui ni wapi shida zilianzia. Hujui ni za Mungu, hujui ni za shetani, hujui ni za mwanadamu, hujui ni za nani. But you are just there. Shetani ashindwe. Leo naomba utatoka ukiwa dhahabu kwa jina la Yesu. Sasa hapa huyo jamaa anaendelea kuwa bilionea kweli kweli. Huyu mtu alitajirika, ameandika wafanyikazi, ameinuliwa, ameinuliwa, lakini siku moja kuja wanapatana na Eric. Kuja, kuja, kuja. Anaambia Eric, mwambie siri ya baraka ni nini? Mwambie tu. Mwambie mimi namtafuta Mungu. Mimi natafuta Mungu, natafuta tu kupitia kwa maombi nafunga na nimekaa kwa maombi muda mrefu. Sasa huyu kwa sababu anaenda akiwa mzee, kitu Mungu atafanya, atampatia kitu inaitwa impartation. Amen. Na Mungu akuje ona angalia, si amempatia hiyo. Na Mungu akuje arudishie yeye. Sema amen. Twende. Hey. Sasa madeni umelipa. Sasa rafiki yako mwenye anakupelekanga kwa huyo mganga amekuja. Hey. Hey. Piga Yesu makofi makubwa. Are you learning something ama bado? Unajifundisha kitu ama bado? Sasa mbona anakutoroka? Anasema anamtoroka kwa sababu kuna siku alimpeleka mahali akadanganyika amepata shida. Sasa unaweza kubali tena mrudiane urafiki. Sasa umekataa. Hutaki yeye tena. Na kwa mganga wake utarudi. Na hapa kuna muombaji. Kuna muombaji lakini nabii wa uo ako hapa. Huyu ni diviner. Wale wanakuonyeshanga vituko vituko vituko. Vitu zenye wanaonanga mabaya ndio yanatendeka lakini mazuri hayatendeki. Nani amewahi kuona kitu kama hiyo? Hao ni divine. Anakwambia naona kifo na kinatendeka. Naona ukipoteza kazi na inaisha. Unajua hivyo kweli?
Lakini kukwambia naona ukiokota milioni 2, hakuna siku. Shetani ashindwe. Sasa huyu ni diviner. Ako hapa. Sasa huyu amebaki katikati, hana baraka zozote. Lakini inafaa barikiwe. Atafanya nini? Inabidi aende kuona huyu diviner. Hata yeye ajivunie ako na kabaraka. Lakini kumbuka hii baraka si ya huyu diviner, aliletewa. Shetani ashindwe. Kuja sasa, enda umuone. Mwambie na wewe leta 500,000. Leta 500,000 bana. Nitakubariki. 500,000. Huyu anaenda anakopa, anampe, mpatie. Haya. Simama tusiende. Sasa huyu ameshaanza kubariki, amebarikiwa lakini baraka ndogo. Sasa nataka usikilize hapo. Sasa anakuja mwenye baraka. Mwenye baraka ni nani? Ni Mungu. Sema amen. Mungu anakuja, anashuka, anakuuliza, we, ulipataje hii? Ulipataje? Leta. Ulipataje? Ulienda mahali? Nani huyo? Twende. Anakuja anakalisha nabii wa uongo chini. Anamaliza. Mwingine nani mwingine anakusaidia? Anakalisha wao chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Sasa amebaki hana mahali pa kukimbilia, shetani ashinde. Sasa utakimbilia wapi? Itabidi ujiunge na wale. Ah, twende basi. Haya, mwambie hata wewe nisaidie tu. Nisaidie. Haya, twende sasa. Twende kanisa. Sasa mnakuja church. Hey, wanakuja kanisa. Huyu amemleta kwa ye. Kuanzia leo naomba maisha yako yaliyochukuliwa, maisha yako yaliyopotea, naomba leo yarudi kama dhahabu. Yatarudi kama dhahabu kwa jina la Yesu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Yesu akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, mna utajiri, mna heshima, mna mafuta, mna kila kitu, mna uhai. Sasa kuanzia leo upokee hizo vitu kwa jina la Yesu. Pokea utajiri huo kwa jina la Yesu. Sasa huyu amekuja nyumbani mwa Bwana na amepumzika ndani. Hawa watambariki, huyu anambariki, huyu anambariki, huyu anambariki. Manabii wa uongo. Nabii wa uongo simamia. Nabii wa uongo na mganga. Sasa kaa kwa kiti yako tuone sasa. So baadaye hakuna siku mganga anabarikiwangwa. Amen. Mganga abarikiwi, mtu asikudanganye. Mganga abarikiwangi. Mganga number 1, mganga anastahili kuishi nyumba ya nyasi. Yeah, naambia ukweli. Nitakusomea maandiko. Mganga anastahili akalie kiti moto, pana sofa. Amen. Mganga hafai kuvaa suti. Unavaa suti ya nini? Eh? Mganga hafai hata kula chakula kizuri, mtu mchafu. Yaani hata sufuria ile amepikia ugali anafanya fanya anaweka chai. Hiyo ni maisha ya mganga. Shetani ashindwe. Kwa sababu most of them they diviners. Hakuna siku wanaweza kukusaidia. Hao wanakuibia. Wakishakuibia baada ya miaka kama 10 ukirudi wanasema tumekurudishia nyota yako. Ni ile ile tu nyota waliiba. Sema kuanzia leo mahali kuna nyota yangu ilifungwa, sema leo iregeshwe mara 7 kwa jina la Yesu. Sema leo iregeshwe mara 7. Sema kwa sauti, leo iregeshwe mara 7. Sema leo iregeshwe mara 7. Leo ninatangaza hakuna amani katika wale wachawi. Natangaza hakuna amani katika kambi zao. Wale ambao wanakufunga, natangaza hakuna amani. Na watumia moto, ninawateketeza mahali penye wako. Nawateketeza, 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 nawateketeza. Teketeza, teketeza. Wapigwe na moto, wapigwe na radi. Waachilie destiny yako, waachilie nyota, waachilie baraka, waachilie utajiri, waachilie mambo yako. Kuanzia siku ya leo, piga, piga kabisa wale waliokwamia baraka zako, wengi wenye wamekwamilia utajiri wako, Wenye wamekwamilia njia zako, wenye wamekwamilia neema yako, kuanzia leo inaregeshwa, inaregeshwa, inaregeshwa. Anza kuiregesha, regesha hiyo destiny, regesha hiyo kipawa, regesha hiyo nyota, regesha hiyo mali, regesha, regesha, rakashakata, regesha, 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 regesha kabisa, usiogope. Regesha kwa jina la Yesu. Lazima wakuachilie leo. Mahali ambapo ulifungiwa kwa mganga, mahali ambapo umefungwa kwa chupa, hiyo chupa tunaipasua, hiyo chupa tunaipasua, hiyo chungu tunaipasua, hiyo uganga tunaipasua. Haina mamlaka, piga. Lazima ufunguliwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawachawi. Piga kabisa, hawana mamlaka, hawana mamlaka. Wale wanakufunga hata huwezi kushika pesa. Ukishika pesa zinakimbia, ukishika pesa zinakimbia. Usiku unaota na nyoka, usiku unaota na nyama, unaota na vitu ambavyo haviko. Kemea, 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 kemea hiyo roho, lazima ikuachilie kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima wakuachilie. Huyo babu hakuachilie, huyo shosho hakuachilie, huyo mganga hakuachilie, huyo mchawi hakuachilie, hiyo madhabahu yakuachilie. Piga yaondoke, piga yaondoke. Wale wamekamata kazi, hata mzee wako hana kazi, wewe mwenyewe hauna kazi, wamekukamata, uliwapea pesa. Baada ya kuwapea pesa walifunga milango, walikamata njia, walikukamata kwa anga. Leo kwa anga unafunguliwa, leo kwa anga unaachiliwa, unaachiliwa leo, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kazi, unaachiliwa biashara. Piga, unaachiliwa leo katika jina la Yesu. Wale waliosimama kinyume na wewe, wale walioenda kwa waganga wakataja majina, wakataja majina, wakataja watoto, wakataja baraka zako, wakataja venye unaenda kuinuka, wapige, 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 wapige mpaka wakuachilie. Piga wao. Simama kwa miguu yako ukiomba. Simama kwa miguu yako ukiomba. So Mungu abariki sana. God bless you. God bless you. Mbarikiwe hivyo kwa jina la Yesu. May the Lord bless you. Haya, hii rudisha pale, hizi rudisha na huko. Pole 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 pole. Haya, weka pale. Inua mikono yako juu kabisa, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na unirehemu kuanzia siku ya leo. Nataka uinue mkono wako juu na uambie Mungu mambo matano unayohitaji siku ya leo yatendeke kwako. Na yakitendeka usisahau Mungu. Usisahau yale Mungu amekutendea. Mambo matano. Ya kwanza, mambo matano. Omba mambo matano leo yatendeke kwako.
Mambo matano, mambo ni matano. Mwambie Mungu, Bwana Yesu nampenda. Amen. Mwambie Mungu,